Oh na na na, oh na na na, eh. Smog. Hey, nipe mkono.
Aha. Kama kawaida basi ni nini? Chinja chinja, wacha ihangaike basi kwa mpigo zaidi. JerryLePatron mtu wa kuchinja chinja na acha ikihangaika. Leo basi na exclusive mpya mpya yani kwa mpigo zaidi ndani ya nyumba. Kwanza kabisa fanya hivi, pata kusubscribe kwenye channel hii kama kawaida tunavyofanya kila wakati at Sanaa Sector TV. Wanasemanga ati jogoo akizoeka huwa anatega mayai. Mimi sijawahi kuona hata siku moja. Kama ametega kwako basi niletee nione ile mayai linafanana aje yani. Twende kazi. Leo nimekuja kwenye pango la story. Nimemnasa nani? RemnantWayne.
Yo, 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 yo. Ray of Artist yani ndio hiyo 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 yani. Sanaa Sector, kampuni kubwa, kampuni ya wasanii, kampuni ya wajanja. Ndio maana yake yani tu unajua kuna mchezo hapa yani.
RemnantWayne, mambo vipi?
Safi safi baba.
Uko fresh?
Niko kamili kabisa.
Kwa nini hapo mwanzoni Smog Wayne ilikuwa inakuja mbele kabla ya RemnantWayne? Lakini naona sasa umebadilisha RemnantWayne alafu pale umeweka hashtag yake kando, ukaweka Smog. Kwa nini?
Unajua kila wakati kuna kuaga na msimu wake na kila kitu na wakati wake yani zile za Smog ilikuwa kwa before mambo zingine zi happen, then mambo baada hiyo mambo ku happen ikakuwa unajua Mungu anakuaga na wale mabakshishi wake au mabakshishi ndio wanaitagwa remnants.
Yeah.
Sasa mimi nikaamua kuwa mimi ni remnant wa Mungu, manake wakati nilikuwa Smog kuna vitu nilikuwa nafanya zenye sasa nataka kubadilisha. Ndio maana nimekuwa sasa mimi ni remnant.
Ai, kali sana. Kwa nini wewe hupendi kushoot video za ngoma zako? Nimekuangalia sana, nimekufuatilia sana, hupendi kushoot video lakini audio unazirekodi sana. Kwa nini?
Si ati sipendi kufanya video, lakini natakaga unajua quality ya audio na content iko kwa audio ni ya maana sana kuliko video. Unajua watu waendagi kusikiza video, wanasikizaga word yenye iko ndani ya ngoma.
Yeah, kweli kabisa.
Unaona, hiyo ndo maana yake. Si ati siwezi fanya video, video nitafanya, lakini kwanza nataka kwanza hiyo word yenye nimepeana kwanza impact ingie ndani ya roho za watu kabisa.
Ushawahi kurekodi ngoma kwa Banyani? Anaitwa Banyani yani pale Alta Records, eh? Ni experience gani amekupatia sana wakati ulikuwa unafanya naye ngoma na kupia kufikia saa hizi unaona kuna changes gani ambayo ameifanya pale kwenye studio yake?
Oh, huyo jamaa nilifanya ngoma na yeye wakati nilikuwa naanza muziki. That guy is great, yani amenisaidia pakubwa, amenifunza kitu zinaitwa vocal range, amenifunza funza a lot yani.
Kuna baadhi ya wasanii ambao hawajaipenda kubadilisha content zao, wameishi tu kwa pale pale, hawataki ku upgrade yani. Wewe unaweza ona tatizo ni nini hapo?
Sasa inategemea na artist mwenyewe. Unajua ukiangalia mtu kama Nadia, Nadia yeye ako pale pale yani na bado ana make impact kubwa, bado ana make step kubwa. Kuna ule mwenye anabadilisha kila siku kila siku na bado ana make impact. Sasa inategemea na artist mwenyewe venye ana feel crowd yake inamtake.
Vipi kuhusu 5 Stars? Nilisikia kwamba wewe na Mr. Chairman nyinyi ndio mlivunja kikundi pale yani. Kuliendaje hapo? Nipe story kuhusu 5 Stars kiasi.
Maisha safari kweli, maisha safari na vitu hufanyika na zifanyika kwa sababu. Ndo maana yake hivyo tu yani.
Ah, bana, tuguzie kidogo. Kuna watu wanataka kuona pale kwa sababu mafans wenyu wanatamani kusikiza. Kulienda aje? Kidogo tu.
Venye nimekwambia tu kila kitu inafanyikana wakati wake. Ilifika wakati tukajuana na bado ilifika wakati kila mtu akaenda kivyake, yani kufanya muziki kivyake. Ndio maana yake.
Hey, umeibana kweli. Hapo umeibana. Naona wewe kando na kufanya muziki bado ni fundi, unatengeza pale yani vitu kali kali, yani pale mtu akitaka kutengenezwa kitanda pale kiti kali kali anakuja kwako yani. Ushawahi kumtengenezea mtu kitanda lakini akakuja kulalamika baadaye kwamba kitanda ambacho ulimtengenezea hakimfurahishi?
Hapana, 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 sijawahi.
Hata siku moja?
Hapana.
Ushawahi kutengeneza jeneza?
Hapana.
Kwa nini?
Si huko huko, mimi niko kwa interior design, si huko kwa mambo za memorial.
Pindi ulipokuwa mdogo, ulikuwa na ndoto za kuwa nani ukiwa mtu mkubwa?
Msanii.
Ndio mpaka sasa hivi umeipata sasa yani.
Kabisa kabisa.
Imetimia.
Niko katika hiyo safari ya kufika hapo. Kabisa.
Kama kungekuwako na wanawake hii dunia, Ungeona kungekuwa namna gani yani?
Ingekuwa kugumu kweli.
Aje na nini kigumu kivipi?
Tungekuwepo hata sisi, manake wanawake ndo mama zetu, nao ndo watoto wetu yani. Yani hao ndo tuseme hao ndo watu wa maana sana hata kutuliko sisi wanaume kabisa.
Mtu akikwambia badilisha mienendo yako na mwingine akwambia badilisha tabia yako, ni ya nani itakuingia zaidi?
Hiyo ya mienendo nikaa itaniingia sana. Maana unajua ni kama Kiswahili, yani hiyo ni kitu imeingia deep sana yani.
Mko kwenye sherehe ya governor. Na governor anataka kukaribishwa governor wa Nakuru Lee Kinyanjui yani. Na hapa wanakuambia basi wewe wanakupatia nafasi ya kuchagua ngoma tatu ya wasanii watatu. Wanakupatia Faith Nduyu, wanakupatia Masison na wanakupatia utoe yako moja. Utachagua nani?
Inategemea na occasion na inategemea na hiyo event inafanyikia wapi. Ka inafanyikia kwa hall, okay, naweza ifanya. Ka inafanyikia kwa church, naweza sema Masi pia afanye, kwa sababu bado wale watu wako na contact mzito kuliko yenye tuseme mimi niko nayo, kwa sababu wale ni watu wenye wimbo zao sana sana ziko based kwa watu mature, yani watu wamegrow sana. Mimi niko huku kwa mayouth bado, unaona.
Na Faith Nduyu na Masison nani mkali zaidi hapo?
Inategemea na venye mtu anataka kumchukulia. Kuna wale wanachukulia Masisoni mkali, wengine Faith Nduyu. Unajua wote wanafanya gospel. Gospel inaga mkali na mwenye si mkali. Bora tu unaleta tu kenye nafaa kwa
Lakini ukisema gospel hakuna achague ati mkali na nini na nani si mkali, lakini kwa nini unaweka words? Unaweka words watu wanashindana wasanii wa gospel. Kwa nini?
wenye wanashindana nao, si hao wako tu dunia yao. Wao walikuja tu kushindana, hawakukuja kwa sababu ya kuimba ama kufanya gospel. Walikuja kufanya tu competition yani.
Je, ukiangalia muziki wa saizi na hapo awali, nini kimeongezeka na nini imepungua?
Side gani, pande gani?
Upande wa gospel.
Gospel saa hii kenye iko, kenye ina happen saa hii ni kenye ilikuwa i happen kitambo. Venye tu nimekwambia kuna watu wameingia na intention tofauti. Kuna ule amekuja na intention ya kupata pesa. Na akitaka hiyo pesa atakuja na ata invest. Utaona mtu anafanya video kali kabisa, audio kali, lakini word kenye iko ndani ya hiyo audio yake yani ni kitu tu iko tu vitu zake. Na utaona ata make it kwa life. Unaona? Lakini kuna ule mwenye yeye alikuja hapo na intention tofauti sana ya kuspread word. Yeye hata akiweza ambiwa aende aimbe bila hiyo song yake, anaweza iperform na imbe vizuri sana. Unaona? Anaweza kosa kwenda kurecord hiyo ngoma hata. Na anatokea events zozote, anaenda naimba, hati yake inakuwa amefurahia kwa sababu yeye amefanya kile alikuwa anataka, unaona?
Maoni kiasi kuhusu Hai Bila Ndomo. Ndio ngoma tunaijua Size 8 na Masterpiece.
Na naijua si wimbo mbaya, but sasa iko tu huko naye na sisi tuko huku. So ni wimbo tu iko sawa, ni wimbo ya hype. Ni hivyo tu yani.
Kando na bangi ni kilevi gani kingine unatumia?
Mimi natumia tu Holy Spirit.
Anakulewesha tu pale yani.
Kabisa kabisa.
Una imani gani kuhusu dunia kuisha?
Dunia itaisha kwa sababu si mimi nimeleta hiyo maneno, ni Biblia imesema yenyewe na Yesu mwenyewe alisema atakujia watu wake. So wakati alisema atakujia watu inamaanisha kuna mahali anatukujia tupeleke. Kabisa.
Nipe tofauti ya ziwa na bahari.
Ziwa si ni ziwa tu na bahari ni bahari.
Mchezo gani wapo awali ambapo unatamani ingerudia wakati huu?
Kwenda kuona movie, kucheza banyo banyo hivi. Hizo.
Nini kingine?
Si nitakumbuka kweli, nitakumbuka kwenda kufanya mawindo hivi yani, unaona?
Panya anapatikana kwenye kundi gani la wanyama? Kwa kimombo yani.
Hiyo iko kwa wewe buda.
Piga kitu.
Kwa hizi za ati zinasemago vertebrate sijui nini nini hizo, si ndio? Unajua tena sikusomanga tena sana, so usinitese tena. Iko huko kwa, iko huko tu. Iko huko.
Jina certificate lina spelling ngapi?
Ah, pass. Pita hiyo.
Ziwa Medulla Oblongata inapatikana nchi gani?
Ah, kunanga hiyo.
Kuna mahali wajambazi wametokea, wameteka mahali na mule ndani kuna mama yako, kuna mke wako na kuna mtoto wako, na wanakupatia chance ya kumtoa mtu mmoja, utatoka na nani?
Toka na mtoto wangu.
Kwa sababu gani mtoto wako na watu wengine?
Hao wengine wamekula kula maisha, taacha hata mtoto wangu hata ya kule kidogo.
Huko kwenye safari unaelekea kwenye safari, yani pale mvua inanyesha sana pale, unakutana na papaji kwa barabara na unakutana na Mbenja pale, na inakubidi tu upatie mtu mmoja lift kwenye gari yako, utampatia nani?
Inategemea tena na venye wako yani. Kuna unaweza pata mmoja maybe ako na mavuli na mwingine hana, si utachukua mwenye hana mavuli.
Hawana, yani hawana usaidizi kabisa, wewe ndio usaidizi wao. Hawana chochote kile pale.
Hiyo ni swali ngumu, lakini itabidi tu tumeagree wote. Kuna mmoja tu lazima atabebwa.
Kwenye harusi yako unahitajika kumchagua mdada mmoja aweze kumhudumia mkeo. Hapa kuna MC Light na kuna Miriam Wangoi. Utamchagua nani?
Miriam Wangoi.
Kwa sababu nani? Kwa sababu gani Miriam Wangoi?
Huyo namjua kiasi.
Ama ni kwa sababu MC Light alitoka gospel akaenda secular?
Hapana, hapana, sijajigi mtu kulingana na mambo kaa hiyo. Ni kulingana na venye najua mtu sana kwa undani.
Alafu kuna story kidogo hapa nimepata kusikia sikia pale Mwanda Smog ni aliamua kuoa kidogo kidogo amepunguza usanii. Inakuwaje hapa story kidogo tu?
Hiyo nadhani ni mambo ya familia na ni mambo ya imeingia ndani sana. Hiyo ni mambo
Hata kidogo tu watu waweze kujua, patia watu motisha pale ambao wasanii ambao hawajaoa kina Kaleson. Vipi?
wenye hawajaoa waoe kama wakati wao imefika wa kuoa, lakini usijisukumie mahali ambapo bado hujafika, unaona? Uko tu unafurahisha watu, wewe ubaki ukiumia.
Na nini ilikuinspire kufanya Gethsemane?
Ndio.
Kijana mdogo kama wewe umefanya ngoma ya kiroho zaidi yani pale.
Si ndio mziki ni inatoka ndani ya roho. Unajua inasemekanaga kenye mtu anafikiria ndani ya roho yake, ndani ya moyo wake hiyo. Hiyo ndio huyo mtu sasa. Sasa mimi kenye ilikuwa ndani ya moyo wangu sasa ni Gethsemane, yani nataka kuingia deep kwa word ya God, nataka niingie ndani kabisa. Sasa ndo yani hizo ndo vitu zenye mimi nikiandika mziki, siandiki mziki kulingana na situation, naandika mziki kulingana na word ya God ndani ndani.
Unaona ni vyema wasanii wa gospel kupiga gospel na beat za gengeton?
Sasa hao wako vitu zao na sisi tuko vitu zetu. Venye nilikwambia tu hapo awali, watu wanakuja na nia tofauti. Kuna wale wanataka kufanya na hiyo beat ya gengeton kwa sababu wanaona hiyo gengeton ndo sahi kitu ina trend. Wanataka kufanya hiyo mziki hata hao wa trend. Hao hawajakuja hapo kuleta word. Wamekuja kutafuta kitu inaitwa fame. Na wataipata tu kama wanataka. Watatia tu bidii na watapata. Na sisemi ni mbaya, ni vizuri, unajua ni biashara, wamekuja kama biashara na biashara mtu lazima uheshimu.
Yeah.
So unawacha tu wanafanya yao. Lakini kama uko kwa pande ya gospel, uko strictly gospel, wewe utajijua wewe mwenyewe. Unajua wakati kuna maziwa na maji utajua kutofautisha kwa sababu wewe ni mtu mkubwa.
Yeah.
So hata listeners wenye wanasikia watajua tu kuchagua, watasema hii ni gospel, hii ni mchezo. Mafans wangu, kuna vitu mpya zinakuja. Hii mwaka nakwambia nimejipackage vipoa, nataka kufanya video, nataka kufanya audio ingine. So usikae mbali, enda pale YouTube Remnant Wayne, enda pale Facebook Remnant Wayne, utanipata hapo. At least tuendelee kufuatiliana. Yo, sanaa sector hapa ndani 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 ha. Ray of Artist yani hapa ndo pale, hapa ndo penyewe yani. Maboys, maboys, maboys kujeni mazee, hapa ndo kama wewe ni artist unataka kugrow, kama wewe umegrow yani kila mtu yani kuja hapa, kama wewe ni gospel artist, kama wewe ni secular artist, kuja. Wana nature talent, wanafanya vitu poa yani.
Uliposhuka maajabu yalitendeka, mifupa mikavu zilokauka, kazipa uhai zikafufuka. Nasi Baba tunaomba